E bana, taarifa zilivyotufikia hivi punde kiuhalisia ni zenye kuumiza, lakini za kusikitisha kupita kawaida. Waswahili wanasema hujafa hujaumbika. Ni kweli kabisa. Hii ni kutokana na habari mbaya ama taarifa ya kusikitisha kidogo kuhusu Harmonize na upande mzima wa Konde Gang. Ni habari ambayo kiukweli kama Mtanzania sidhani kama inaweza ikawa ni ya furaha, si kwa Konde Gang peke yake, bali ni kwa Watanzania kwa ujumla. Tumepokea habari mbaya zaidi kumhusu Harmonize ambaye hivi karibuni alitarajiwa kufanya show mkoani Arusha. Ni kitu gani kimetokea kuhusu Harmonize? Nikusihi tu kama bado hujajiunga na familia ya Hatua TV, yote hayo ninakuletea hapa hapa kupitia Hatua TV. Cha kufanya, bonyeza alama ya iliyoandikwa subscribe hapo, kisha kengele itakayokujia. Kumbuka kubonyeza maandishi ya subscribe peke yake haitoshi, bali kwa kugusa alama ya kengele itakayokujia hapo mbele, hiyo itakupeleka moja kwa moja kwenye orodha ya wajanja wote ambao huwa wanapata habari zetu punde tu pindi zinapopandishwa hewani. E bwana, ukizungumzia Konde Gang ama ukizungumzia Konde Gang for everybody, unazungumzia miongoni mwa record label ambazo zimeinuka hivi karibuni, lakini zimekuwa na nguvu sana katika muziki wa kizazi kipya, hasa barani Afrika, ikianzia chimbuko lake ikiwa ni Tanzania. Unapozungumzia Konde Gang unamzungumzia moja kwa moja Konde Boy Tembo himself, Harmonize. Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wameanza hustling zao muda mrefu sana, lakini ni mtu ambaye juhudi yake wasanii wengi wakubwa na legends walisema anatakiwa kutizamwa kwa jicho la mbali zaidi. Ni kweli tangu ameanza akiwa WCB alionyesha juhudi zake za kufika mbali, lakini bado hakukata tamaa, maana wengi walimbeza hawezi na mambo mengine kama hayo. Harmonize hakuwahi kukata tamaa. Of course ukizungumzia mafighter ambao wamewahi kujipambania hasa katika tasnia hii ya muziki, basi huwezi kuacha kumtaja Harmonize. Harmonize bwana akakumbwa na nini? Sasa Harmonize mara baada ya miaka kwenda, hasa mwanzoni mwa miaka 2019, chokochoko nyingi, maneno ya chini chini yalianza kumhusisha yeye na lebo yake ya WCB, hasa katika kipindi ambacho anafanya ngoma yeye pamoja na Yemi Alade. Alitangaza tarehe ya kuitoa ngoma yake, lakini bado Sallam SK akasema tarehe haitokuwa hiyo, bali WCB sisi ndo tunajua ngoma itaachiwa kwa muda gani. Of course katika kipindi hicho ilionekana kabisa Harmonize hawana mawasiliano mazuri sana na Sallam SK ambaye ni manager pia wa WCB. Muda ulienda, siku zikasogea, mwanzoni mwa mwaka 2020 jamaa alitangaza rasmi kujiondoa katika lebo hiyo ya WCB kwamba ameshakuwa, japo haikuwa rahisi. Kakutana na miongoni mwa faini ambazo hazipigwa, of course ndio ilishtua Watanzania wengi. Na Sallam SK alizungumza wazi kwamba yeye hajawahi fanya kazi ya kanisa, hawezi akamanage msanii kwa kiwango kikubwa akambrand. Anasema wao kama WCB huwa wanatumia nguvu nyingi sana hasa katika promo, na Harmonize kipindi anavunja mkataba na WCB tayari alishakuwa amelipiwa promo katika makampuni mbalimbali, lakini pia na social media mbalimbali mpaka ikiwemo vyombo vya habari vya nje ya nchi ya Tanzania. Na of course tukienda mbele turudi nyuma, WCB ni miongoni mwa wakongwe ambao wanajua namna ya kumbrandi msanii na kufikia hali ya kuwa famous. Mfano mzuri ni Zuchu. Zuchu alianza kuandaliwa mapema sana na tangu alivyoingia barabara inanyoka moja kwa moja, even though naye ana juhudi yake binafsi, lakini bado tunazungumzia nguvu ya management katika kupush kazi zako. Kitu ambacho amejifunza kule Harmonize ndicho alichokipata huku pia. Sasa Harmonize bwana anatarajia kufanya show mkoani Arusha na tayari saizi ameshaingia Arusha, kazungumza na baadhi ya vyombo vya habari vya Arusha lakini na Tanzania kwa ujumla.
Kaahidi kuzunguka baadhi ya maeneo ya Arusha, lakini kikubwa zaidi ni kushusha show moja matata ambayo ataipiga katika mkoa huo. Sasa imeibuka kundi la upinzani ambalo hawa wamejihirisha wazi kwamba ni WCB. Hawa wamejitokeza na kuanza kuandamana katika mitaa kupinga kwamba hawatokuwa tayari kumsapoti Harmonize kwa sababu yeye pia hajaonyesha sapoti kwa Diamond Platnumz ambaye anawania tuzo ya BET kwa sasa. Of course tunajua hilo kwamba kampeni inayoendelea sasa hizi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni uzalendo kuhusu kumpigia kula Diamond Platnumz, huku wengine nao wakiendesha kampeni za kutompigia kula Diamond Platnumz wakisema yeye mwenyewe pia hajawa mzalendo. Sasa kilichomkuta Harmonize Arusha aisee kinasikitisha ni kwamba baadhi ya vijana wahuni wamesema hawako tayari kumuunga mkono na wametishia kufanya baadhi ya vitu ambavyo huenda hatukuvitarajia katika show ya Harmonize kwamba vinaweza vikajitokeza. Of course kwa habari kama hii ni nzito na ni habari ambayo inahuzunisha, lakini yeye Harmonize anasemaje? Harmonize yeye katika kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia kurasa za Konde Gang, wao wameonyesha dhahiri kwamba jamaa yuko tayari kwa show na tayari ameshaingia katika huo mkoa na ameshafanya press conference akijaribu kuelezea namna gani Arusha wanamsupport na wanachangia kiwango kikubwa zaidi cha maendeleo ya muziki wake. Yeye amejikita zaidi katika kupromo ngoma mbili ambazo zipo saizi kama sio tatu. Moja ni Akili ambayo inaitwa Roho iliyotoka hivi karibuni, anaipushi sana. Kumbuka Harmonize kajifunza njia zote ambazo Diamond Platnumz amekuwa akizitumia katika kupushi wasanii wake, naye ndo anachokifanya saizi, lakini bado anapush ngoma ya Angela, lakini bado nguvu kubwa pia inafanyika kuipush ngoma ya Kinata MC ambayo yuko pamoja na Ibra, Dolemigo, au sio? Singeli moja ya kishua, singeli ya kwenda ya Oysterbay, ngeli iko ndani mle. So Harmonize ana mzigo mkubwa wa kufanya kitu kama hicho na kupromo ama kupush kazi za wasanii wake. Wakati huo huo anatakiwa kupush pia kazi zake na ambao ameenda kufanya show. Je, wewe unahisi ni kwa nini wameamua kumfanyia mambo haya Harmonize? Niachie comment yako hapo chini. Lakini je, unamuona wapi Harmonize? Kiuhalisia ni miongoni mwa watu ambao wanajipambania, kama nilivyotanguliza kusema hapo awali, ni watu ambao wanapambana. Of course jamaa hajawahi kushindwa ama hajawahi kukubali kwamba tayari nimeshashindwa na muziki labda umepita pembeni. No, anaonyesha effort yake na tunamuona kabisa Country Wizzy naye anajaribu kupush. Kuna ngoma mpya ambayo yuko na Seishai, huyo jamaa, dada wa Uganda. Ni ngoma kali, of course ngoma zao zinaenda. So Konde Gang kwa ujumla wanahitaji pongezi, hasa CEO wao ambaye ni Harmonize mwenyewe. Tuachie comment yako hapo, na kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele itakayokujia. Kumbuka Hatua TV, with you everywhere.